Nikushukuru sana. Hapa ni Katoro, karibu sana Busanda, jimbo la Busanda. Hawa wananchi ni wanachama wa Chama cha Mapinduzi na wapiga kura wa jimbo la Busanda. Sisi kama Busanda tunakushukuru sana kwamba kwa kipindi cha miaka mitano Busanda kama Busanda ulituahidi hospitali na hospitali imejengwa. Ulituahidi soko, soko liko pale linaendelea kujengwa. Tuna kilomita 1.3 hapa ya lami, bezi yake imeshakamilika, tunaendelea kupata hivyo. Lakini ulituahidi kupata maji kutoka Chankorongo, Chankorongo mradi upo na unaendelea. Tunategemea tu kuomba tupate boosting station ili na Katoro iendelee kupata maji. Yako mambo mengi ambayo yaliahidiwa na Chama cha Mapinduzi nayo yametekelezwa katika eneo hili hapa. Nikushukuru sana, ninaamini kabisa kwa miaka mitano inayokuja yako mambo makubwa ambayo tunategemea kuyapata baada ya wananchi hawa kukipa ridhaa Chama cha Mapinduzi kuongoza tena serikali kwa miaka mingine mitano. Wangapi watampatia Magufuli kura za ndio? Wangapi watampatia Magufuli, Dr. John Pombe Magufuli kura za ndio? Wangapi watampatia Tumaini Magesa awe mbunge wa jimbo la Busanda? Na madiwani wetu je? Mheshimiwa Mwenyekiti na mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi, najua kabisa katika miaka mitano inayokuja hii hawa ndugu zangu wamekuwa wananong'ona nong'ona juu ya halmashauri. Naomba wakumbuke tu kwenye halmashauri kweli. Najua ilani ya Chama cha Mapinduzi imekwisha andika mambo mengi ikiwemo wachimbaji wadogo kuongezewa maeneo ya kuchimba. Wachimbaji wako wapi hapa? Ilani ya Chama cha Mapinduzi ukurasa 108 mpaka 110 inathibitisha mtaongezewa maeneo ya kuchimba. Tunayo masoko matatu ya madini. Ina maana eneo hili hapa tulipo tumefanya biashara yetu ya madini bila matatizo. Nikushukuru sana mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mgombea kuwa katika eneo letu. Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Naombeni kura zenu za ndio kwa rais, kwa mbunge na kwa madiwani wetu. Asanteni sana.
Busanda oye! Wadira bamayu na bababa Isali Washi Mlemola Mwake na Kavubu murakome numwira barakome nanje ndakomeye abasumba Katuro yayo Katuro yawa bapanga abazinza sura abakuli amang'ana mbuya abamtwara Katoro kuchere kumbe baliho tupaena bwacha mawe mwaongera mae asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo. Ndugu zangu wa Katoro, kwa makaribisho haya nimefurahi sana. Kwa makaribisho haya Katoro, sasa najua Katoro mnanipenda. Na kwa makaribisho haya ninaamini sasa kwamba mtafanya maajabu, mtatupa kura nyingi sana za kutosha. Katoro oye! Yaliyopangwa kufanya Katoro na Buseresere ni mengi mengi sana. Sasa sifahamu, labda nitawapotezea muda kweli. Ndugu zangu wananchi wa Katoro, wakati mnatuchagua miaka mitano iliyopita, yapo mambo mengi ambayo tuliahidi kuyatekeleza. Kuhusu afya, Mheshimiwa Magesa injinia amezungumza. Tumejenga hospitali ya wilaya Na kufanya upanuzi wa vituo vya afya 4: Katoro, Bukoli, Kakubiro, Kasota. Busanda oye! Aidha, tumejenga na kukarabati miundombinu ya zahanati 51 na kuongeza bajeti ya madawa na vifaa. Lakini pia katika mwaka wa 2020 bajeti ya fedha ambazo zimetumika hapa ni bilioni 5.8 zimekuja kwenye jimbo la Busanda. Nimeona nianze na haya ambayo yamefanyika. Kuhusu elimu, tumekamilisha ujenzi wa shule za msingi 37, za sekondari 6, madarasa 942, maabara 80, mabweni 8 na nyumba za walimu. Lakini pia tumetoa bilioni 11.67 kwa ajili ya elimu bila malipo katika jimbo la Busanda. Busanda oye! Busanda oye! Kuhusu maji, tumekamilisha ujenzi wa mradi wa maji wa Muharamba uliogharimu shilingi bilioni 1.2 na kuanza kutekeleza mradi mkubwa mwingine wa Chokolongo. Chokolongo, si ndio? Yuko kwenye jimbo hili, si ndio? Ehe, utakao gharimu shilingi bilioni 4.4 na ambapo tayari tumeleta shilingi bilioni 1.9 za mwanzo ili mradi huu uanze kutekelezwa. Busanda oye! Katoro oye! Kuhusu umeme, wilaya hii ina vijiji 145. Tayari tumefikisha umeme kwenye vijiji 85, vimebaki vijiji 60. Katika nchi nzima ni vijiji 12,228. Tumeshapeleka vijiji 9,570. Tumebakiza vijiji 60 kwenye jimbo hili. Nataka niwaambie ndugu zangu wa Busanda, kama tumepeleka mavijiji hayo yote, hatuwezi tukashindwa vijiji 60. Tupeni kura tukafanye kazi tukamalizie hivi vijiji 60. Kuhusu miundombinu, tumeanza kutekeleza mradi mbalimbali ikiwemo soko la kisasa na maduka kwa gharama ya shilingi bilioni 4. Bilioni 4 zinalala hapa. Tumezungushia uzio eneo lenu la mnada. Nasema uongo ndugu zangu? Tumejenga kituo cha kutotoleshea vifaranga na tumenunua greda na mitambo yake na tumekarabati barabara mbalimbali zile ambazo zinaenda kwa udongo. Lakini aidha tumekamilisha upembuzi wa barabara ya kutoka Katoro hadi Ushirombo. Tumemaliza upembuzi, baadaye tutaingia kufanya design na tukipata pesa ni lami. Katoro oye! Jamani, tumetosha sasa. Mnataka niendelee? Haya, tunaingia kwenye madini. Hapa ndugu zangu, mmebarikiwa sana kuwa na utajiri wa madini mkubwa, hasa dhahabu. Tumeanzisha masoko 4 ya madini hapa Katoro, Nyarugusu, Wangesa na Nyakabwe, ambayo yamesaidia kuongeza mapato ya halmashauri kutoka wastani wa shilingi milioni 400 hadi milioni 500 kwa mwaka. Kabla ya kuanzishwa masoko hayo hadi kufikia wastani wa shilingi bilioni 2 hadi bilioni 5. Kwa hiyo mapato yametoka milioni 400 hadi milioni 500 hadi kufikia bilioni 5. Wachimbaji oye! Wachimbaji oye!
Na kutokana na kuanzisha masoko na kuimarisha usimamizi, hata mchango wa migodi kwenye shughuli ya maendeleo, kuna Granfied Social Responsibility, Corporate Social Responsibility katika mkoa na wilaya nayo imeongezeka. Lakini mathalani kwa miaka mitatu iliyopita mgodi umechangia shilingi bilioni 9.2 kwenye shughuli za maendeleo. Ndugu zangu, ninachotaka kusema ni nini? Katoro mmefanya. Miaka ya nyuma wachimbaji wadogo wadogo walipokuwa wakipata machimbo wanafukuzwa. Matabe mlifukuzwa, urupandika wahira mapejwa, wanasema kuna wawekezaji. Nimesema ndani ya utawala wangu hayo hapana. Mkichimba mahali mkaipata dhahabu, ninyi hao hao wawekezaji wadogo wadogo, wachimbaji wadogo wadogo, ndio tunawapa hati, linakuwa eneo lenu. Hatutaki nchi ya Tanzania, wananchi wa Tanzania wanyanyaswe. Kuwa mwekezaji sio lazima utoke nje. Doroga fumanyarugusu obi mwekezaji. Kuwekeza ni kuwekeza, inatokana neno kuweka. Katoro oye! Kwa hiyo nataka kuwathibitishia wachimbaji wadogo wadogo, tutaendelea kuwalinda, tutaendelea kuwalinda na kuhakikisha kwamba haki yenu inaendelea kuwepo, kwamba mnapopata mahali katika machimbo tunawasaidia, lakini pia tunawaunga mkono katika kuhakikisha maendeleo ya kweli katika uwezeshaji unaendelea. Ndugu zangu wana Katoro, tulipoomba kura yako mengi tuliahidi, na ninafahamu changamoto zipo nyingi vile vile, na nyingi tumeziainisha kwenye kitabu hiki cha ilani ya uchaguzi. Ndio maana nasimama hapa kuwaombeni kura. Lakini mji wa Katoro huu ukiukusanya na Buseresere ni mji unaokuwa kwa kasi sana. Uwezi ukafika Buseresere ukafika Katoro halafu bado unazungumza ni kata. Katoro oye! Buseresere oye! Busanda oye! Kwa sababu lengo langu katika maisha yangu, kila mahali panapojitokeza maendeleo ya kweli, lazima serikali isimame pale. Na ndiyo maana mnapoona tunajenga masoko, tunajenga mnada, tunafanya fanya nini, ni maandalizi ya kwenda mahali fulani hivi. Katoro oye! Wangapi wanataka niendelee kule mahali tunakwenda? Wangapi wanataka niendelee kule mahali? Ndio maana ninasimama hapa kwanza kumwombea Injinia Magesa. Injinia Magesa alikuwa mkuu wa wilaya ya Kiteto kule Manyara. Ninajua kwenye michakato, ninafahamu kwenye michakato ya chama chetu, ninafahamu michakato ya chama yetu, ninafahamu michakato ya chama chetu, lakini maamuzi huwa ni ya kamati kuu pamoja na neki. Sisi ndio huwa tunachambua vizuri, huwa tunachambua vizuri. Mlete kwa kuona akategekena kwangu, basi nenekina cheru mlekera akateke mkalole.
Mnasemaje ndugu zangu? Sasa nisikilizeni niondoke. Ninamalizia tu sasa hivi. Katika michakato yoyote, fainali huwa inatolewa na Central Committee na NEC. Kwa hiyo tulichambua wote wagombeaji. Mgombeaji aliyeongoza hapa alikuwa Kulwa Biteko, na pacha wake yuko hapa Doto Biteko, ambaye ni waziri wangu wa madini na anafanya kazi nzuri sana. Tukafanya uchambuzi, tukasema haiwezekani Biteko awe kwenye jimbo kule. Anaitwa nani? Jimbo gani lile? Jimbo gani? Kwa hiyo ukifika Bukombe unauliza mbunge wa hapa ni nani? Unaambiwa Doto Biteko. Ukitembea barabara ukishafika hapa unauliza mbunge wa Busanda nani? Kulwa Biteko. Hiyo hapana. Biteko oye! Maana yake itafika mahali mbunge wa Chato atakuwa nani nani Magufuli, akitoka kule mbunge wa Geita nani nani Magufuli, ukienda Kahama ni nani huyu mbunge wa hapa nani nani Magufuli. Hatuwezi tukajenga taifa la aina hiyo. Mnanielewa? Lakini la pili tuliolijadili kwamba katika ubunge saa nyingine mtu lazima atoke mahali alipozaliwa. Tukasema Doto na Kulwa walizaliwa siku moja. Kwa hiyo kama Kulwa alizaliwa hapa, awabyara tunkikoro upera nakana kadoto na kuka kabyalire ukweni huko. Mapacha lazima yamezaliwa sehemu moja. Nafikiri mnanielewa kwamba kama hawa ni mapacha watazaliwaje sehemu tofauti? Udoto ubyaliwa Bukombe, lero Kulwa ubyaliwa Katoro, Kasango mji wapi? Busanda, si ndio? Haiwezekani. Katoro oye! Kwa hiyo Kulwa sio kwamba ana makosa, na anafanya kazi kwenye Wizara ya Mambo ya Nje ambayo iko chini yangu, na yeye ni mhasibu kule Msumbiji. Yeye ndiyo mshika pesa za serikali kule Msumbiji, Kulwa. Nikasema hizi kazi lazima tugawane. Pacha wake aendelee kuwa mbunge na amenisaidia sana kazi kwenye masuala ya madini. Doto Biteko ngosha sana. Nikasema huyu Biteko mkubwa Kulwa aendelee kukaa Msumbiji anisaidie katika masuala ya kukusanya fedha za mambo ya nje. Nikakaa nikasema wa pili alikuwa mama nani? Mama Bukwimba. Amekuwa mbunge hapa miaka mingapi? 12. Na kwenye kampeni za kwanza nilikuja mimi kumfanyizia kampeni. Nilizunguka kila mahali. Nikasema sasa kama amezidiwa hizi kura na yeye amefanya kazi miaka 12, Mwinyi alifanya miaka 10, Mkapa akafanya miaka 10, Kikwete akafanya miaka 10, na mimi nikibahatika nikaongeza miaka 5 nitafanya miaka 10. Sasa miaka ibiri mwene walile na jazi yada. Busanda oye! Tukaja kwa jina la tatu, ni la injinia nani? Magesa. Aligombea mara ya kwanza, kura hazikutosha. Umeshagombea mara ngapi? Mara tatu.
Ni Utatu Mtakatifu. Ruwaleta miaka 5 wakagombera amambo gashindikana. Wiza hange baada ya miaka 5 wakagombera. Ali na miaka 15 akagomberaga. Ubingwa ba mno wa Katoro mtena huruma tu. Ninyi watu wa Busanda hamna huruma tu. Miaka 15 anaogombeaga. Lakini nilipompeleka kwenye wilaya ya Kiteto kama mkuu wa wilaya, alifanya kazi nzuri sana. Akatatua migogoro ya wakulima na wafugaji kule. Akaisimamia vizuri. Na ni injinia. Nikasema ndivyo namwenoyu ataifanya vizuri Busanda kwa mwelekeo ninaoutaka. Na huo ni mwelekeo gani? Nataka huyu mtakapomchagua akasimamie ninayoyataka kuyatamka sasa. Lakini mtampa kura? Hebu mnihakikishie kwanza kama mtampa kura. Busanda oye! Nina mpango na hili nalisema uwazi wala sifichi. Idadi ya watu wa Katoro na Buseresere ni kubwa sana. Sensa ya kwanza ilipokuwa ikifanywa, wananchi wa wilaya ya Pangani walikuwa 42,000. Wakati huo, wakati mimi nikiwa mbunge, Buseresere wakati huo walikuwa ni 200,000. Leo Buseresere ni watu, Buseresere na Katoro ni watu malaki mengi. Kwa hiyo nimepanga kama mimi nitachaguliwa, mkamchagua na injinia Magesa, wakamchagua na wale wa Buseresere Dr. nani Karemani, nitataka wakae ule mwaka wa kwanza tu watengeneze mkakati wa kutengeneza wilaya mpya hapa Katoro. Mumenielewa hamjanielewa? Mumenielewa au hamjanielewa? Huu mji mkubwa sana. Watu wa Geita wanakuja kununua bidhaa hapa. Watu wa Chato wanakuja kununua bidhaa hapa. Watu wa Biharamulo wanakuja kununua bidhaa hapa. Ni lazima hii iwe wilaya, ndugu yangu. Bado mnahitaji lingine? Hebu shangilieni basi, wilaya inakuja. Wilaya oye! Mji wa Katoro ukifika Nyamigota imeshaungana na Nyamigota. Nasema uongo? Ukienda huku baada ya miaka kadhaa itafika hata kwenye daraja la wapi. Ukienda huku mpaka Mlanda na yale machimbo ya Muheru, si ndio? Ukienda huku nako mpaka huko mbele karibu Rubwanga huko. Sasa ni lazima tujengeneze structure ya kupaboresha hapa, tutengeneze wilaya ambayo itakuwa wilaya ya mfano katika nchi hii. Buseresere Katoro oye! Ndio maana nataka mniletee huyo injinia. Ameshapita? Ameshapita? Na wauliza tena, ameshapita? Nataka niwaahidi kama nitachaguliwa na mimi nimeshapita. Wangapi wamesema wameshanipitisha? Lakini pia mnichagulie madiwani wa Busanda, msije mkachanganya. Na hii ndiyo iwe ahadi yetu. Ndugu zangu wa Katoro na Buseresere, mnafahamu hapa hata lami haikuwepo. Nilipokuwa nikivunja vunja nyumba pale mliniona wa ajabu, lakini nilijua nataka tutengeneze maendeleo ya kweli. Leo Katoro Huwezi ni kama umeingia kwenye mkoa. Na ndiyo maana tunatengeneza daraja la Busisi kwa gharama ya bilioni 700, daraja lililo refu kuliko madaraja yote katika Afrika Mashariki. Tunataka magari yakitoka Kigali yapite moja kwa moja, lakini yafanye biashara hapa. Tunatengeneza wilaya mpya hapa kama kitega uchumi cha Watanzania wa hapa na wafanyabiashara wa hapa. Ninyi mmenisaidia katika kujiletea maendeleo. Huu mji ni mji mkubwa, na ndio maana tunafanya changamoto ya maji, tutatatua changamoto nyingine zote, hata vijibarabara. Ukishakuwa na wilaya ni rahisi kutengeneza vijibarabara vya lami humu mjini. Dodo na mnya wako kwenda deja chiza basi keri mlami tu. Katoro oye! Kwa hiyo ninawaomba, diwani wa hapa ni nani? Jina nani wewe? Kong Shigongo Swea. Na wewe Mlando. Hebu simameni hapo muingie kwenye gari wote wawili. Tena mnafanana fanana. Yule mama Magingita Masingi na alikuwa nani mama? Bado yupo? Safi sana. Jamani, mtawapa hawa udiwani? Wangapi watawapa udiwani? Taja jina lako na wewe taja jina lako.
Majina yangu naitwa Kigongo Benedicto Swea, mgombea diwani kata ya Katoro. Magufuli oye! Magesa Tumaini oye! Kalemani oye! Ndugu zangu wana Katoro, tarehe 28 mwezi wa 10 mwaka huu, naomba kura zote za ndio ziende kwa Mheshimiwa Dr. John Joseph Pombe Magufuli. Katoro oye! Wilaya oye!
Haya, mpe na mwenzako.
CCM oye! Magufuli oye! Mheshimiwa Dr. John Pombe Joseph Magufuli, majina yangu naitwa Sebastian Benedicto Mlando, ni diwani wa kata ya Ludete. Nimeanza tangu 2015. Tumefanya kazi kubwa sana kupitia serikali yako ya awamu ya 5. Kwenye kata ya Ludete nimejenga vyumba vya madarasa zaidi ya 120, lakini bado tumeweza kujenga mazahanati.
Safi sana, safi sana mheshimiwa diwani. Wangapi watampa diwani? Ninawaomba ndugu zangu wa Katoro, msije mkafanya makosa. Unaweza ukakosea njia, lakini usikosee uchaguzi. Na kwa hapa mna historia hiyo pamoja na Buseresere. Kuna wakati fulani niliwaambia msimchague Kagoma, wakamchagua Kagoma, na mimi ni Kagoma. Ninawaeleza ukweli. Najua wameshajifunza. Wakati wa kampeni maneno mazuri huwa yapo. Abajingi batakayaga na abasobi batakayaka. Ndio maana wao huwa wanakawimbo wanasema kadolidoli kumutima, kadolidoli kumutima. Na saa nyingine wanasema umugabo yafuye atagwaye kahere yubarafuye neza. Ninawaomba na wahaya wanasemaga kasukamiliba kataliati akasumbi kumugurusi. Ninawaomba wana Katoro, ninawaomba wana Busanda paka Butundwe kule, paka maeneo yote ya kule ninawafahamu, paka Mlanda. Ninawaomba sana wananchi wa Busanda, tusije tukafanya makosa. Ninazungumza ukweli kwa sababu msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Siwezi nikatoa ahadi ya kitu ambacho sikiwezi. Mimi natoa ahadi ya kitu ninachokiweza. Nileteeni Magesa akagese maendeleo. Na mimi nakueleza Magesa, Yale utakayokuwa unatumwa na wananchi hapa, ukakae na wananchi hawa, ukatembelee kata zote, ukasikilize shida zao, ukishirikiana na waheshimiwa madiwani wa jimbo hili la Busanda, wako wengi hapa, mkalete programu iliyo nzuri ya namna gani tutaweza kuwaendeleza wachimbaji wadogo wadogo, wafugaji, wakulima, wavuvi, wafanyabiashara. Na bahati nzuri wafanyabiashara hapa wameshajipanga vizuri. Sisi serikali itakuwa ni jukumu letu kuleta mipango mikubwa zaidi. Ninawapenda Wakatoro na mtogile wadogo bane. Ndio maana nimeona nieleze haya yote, nieleze yote watu wajue. Hapa wapo viongozi mbalimbali. Tuna mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Geita, ndugu Aruhaji Kardushi yuko hapa, hebu nyosha mkono wa kuone. Generali Gempera CCM. Tunaye mbunge wa Chato Dr. Kalemani yuko hapa. Tunaye mbunge wa Bukombe Doto Biteko na naibu na waziri wa madini. Tunaye mbunge wa Geita ndugu Kanyasu. Tunaye mbunge tena wa Geita mwingine, Geita vijijini, Msukuma yuko hapa. Mmemwona Msukuma? Unataka salimu kidogo? Haya, Msukuma, panda kwenye gari umwombee Magesa kura.
Katoro oye! Wangapi watampa Magesa kura? Niambie ukweli. Wangapi watampa rais kura? Mheshimiwa Rais, nakuahidi kwa kifupi sana, ulilolitamka leo sisi tunajuana tokuitolana urombo gete. Mheshimiwa Rais, tunakuahidi kwa ahadi ya wilaya ya Katoro na Buseresere, haki ya Mungu tulekuine kura pia waweja sana.
Haya, tuna mjumbe wa NEC, tuna katibu wa mkoa, tuna viongozi wengi. Tunaye pia naibu katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi ndugu Morogoro. Tunaye pia katibu mwenezi ndugu Polepole na wengine wengi. Ninachotaka kusema ndugu zangu, ninawapenda, mniruhusu, nina mikutano mingine. Katoro oye! Kura kwa Magesa oye! Na kwa Magufuli je? Kwa kweli nimefurahi, makaribisho mazuri sana, asanteni sana. Tarehe 28 msije mkasema Magufuli ameshinda, lazima mkapige kura. Mdulije moyo mbakati ndaka akapei. Lazima mkapige kura asubuhi, ukatiki. Mkishamaliza hapo ndio mtakuwa mmenichagua na mimi nitakuwa na deni kubwa la kufanya.